Wamesema mengi juu yake, tumeyasikia waliosema, lakini pia wakumbuke hakuna mti mzuri ulio na matunda mazuri usiokosa kurushwa mawe. Kwake Azziad Nasenya yamemfika haya tunayoyasikia leo, lakini aliwahi kuniambia mamangu, mwanangu, jambo linapompata mtu usiinue kinywa chako au kumkashifu ama kunyoosha kidole chako kumchamba au kusema vibaya, maana pia nawe upo safarini. Cha msingi zaidi muombee na umtie nguvu. Nisikilize Azziad kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, nami Kelvin Nyakundi, na wewe unayenisikiliza, nisaidie kabisa kumpa maua yake msichana huyu, nisaidie kumpongeza Azziad Nasenya kwa kujituma kwake, na unisaidie kumpa maua yake kwa kujituma kama binti ili kufika mahali alipofika. Si jambo rahisi sana. Azziad, kutoka kwangu nisikilize. Azziad, kutoka kwangu ninakuenzi sana. Hii kasumba ya mitandao itilie inta kwenye masikio yako. Kumbuka ya kwamba tuko pamoja na wewe kwenye wakati huu mgumu. Kika natamani ningekuwa karibu nikukumbatie, ila nachosema ni Mungu akutie nguvu, zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Kutoka kwetu tunakuenzi sana, tunakupenda sana. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.